JukwaaLaMichezo.
Nama ni JukwaaLaMichezo kwa usiku wa leo. Mwanamichezo karibu, naitwa Beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Usiku wa leo tunaanza na habari kwamba sajili mpya wa klabu ya Tusker FC Christopher Orochuma amesema kwamba atawasaidia wanamvinyo hao kuibuka wagombea wakuu wa ligi kuu soka nchini KPL katika msimu ujao. Orochuma aliyewahi kuisakatia klabu ya Thika United alijiunga na Tusker yenye makao yake katika mtaa wa Ruaraka jijini Nairobi kwa mkataba wa miaka 2 hapo jana jioni. Amesema Tusker ina mashabiki wengi na wenye kuipenda timu hiyo na atahakikisha watapigania kufa kupona ili kurejesha hadhi yao katika ulingo wa soka humu nchini. Kabla ya msimu kufutiliwa mbali baada ya kukurupuka kwa virusi vya COVID-19, Tusker walikuwa kwenye nafasi ya tatu ya jedwali la ligi.
Having joined a team that was high flying the previous season, I hope and pray that I'll also add in something and help the team achieve more success than what it had achieved the previous season. It has not been a smooth path, ups and downs like a normal life, but to the fans, I tell them they should be eager and wait for good stuff from me.
Nama tukisonga mbele mwanamichezo, ni kwamba mshambulizi wa Kashiwa Reysol Michael Ogada Olunga aliendeleza fomu yake njema katika ligi kuu soka nchini Japan maarufu kama J-League, akifungua chati za magoli katika ushindi wa magoli 3 komboa ufe mikononi mwa Gamba Osaka. Bao hilo lilikuwa la 15 kwake msimu huu lililomweka nguli huyo wa Kenya na tofauti ya magoli 6 na mpinzani anayemfuata. Baada ya kusuasua katika mchezo uliopita Jumamosi, Olunga alitumia dakika 2 peke yake kucheka na kimia na hivyo kumpeleka pabaya kipa Masaki Higashiguchi. Mwenzake Ataru Osaka alifunga magoli mawili na kuhakikishia ushindi Reysol. Ni ushindi ambao unawaacha katika nafasi ya 5 ya jedwali la ligi hiyo kwa alama 26.1 nyuma ya wapinzani wao. Na katika habari zingine ni kwamba mshirikishi wa michezo kwenye klabu ya Nairobi City Stars Samson Otieno amesema ya kwamba hana shaka kuwa sajili wao mpya Seven Yida atajumuishwa moja kwa moja katika kikosi cha kwanza msimu ujao kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka taifa Kenya KPL. Yida aligura Sharks na kujiunga na klabu hiyo yenye makao yake katika uwanja wa Hope Center Kawangware kwa mkataba wa miaka 2 akibuka sajili wa 6 timuni humo msimu huu. Otieno amesema ya kwamba Yida ataongeza hali ya kujiamini kwenye kiungo cha kati cha timu hiyo kutokana na tajriba yake pamoja na kuisaidia klabu hiyo iliyopandishwa ngazi kushiriki kwenye ligi kuu KPL katika nafasi ya ulinzi wa kati. Otieno pia amemkaribisha timuni sajili mwingine mpya mwite Eric Ombija waliyemnyakua kutoka kwa mabingwa wa ligi hiyo Gor Mahia ukipenda Kogalo, na kusema kwamba ataongeza makali katika safu ya usasi wa magoli.
We only have one DM, so we needed two DM. But sasa tumesign 3 DM. Kuna moja 18 years, yule wa kitambo na Ida. So Ida straight to first 11. Ombija ni goal poacher. Ye kazi yake ni kufunga. Yeah, because tuko na Sane, Sane hufunga na kichwa, Ombija anafunga na mguu. Ukiangalia rekodi yake last season NSL, Ombija had I think 20 goals kwa attacking, yes, because alikuwa anafunga hat-trick, awe anafunga moja ama mbili.
Na kimataifa ni kwamba draw ya msimu huu ya hatua ya makundi kuinda kombe lenye masikio marefu zaidi duniani yani UEFA Champions League na lile la Europa League imehamishwa kutoka jiji la Athens Ugiriki kwa hofu ya kuvunja kanuni za kuzuia msambao wa virusi vya COVID-19 kama jinsi ilivyotangazwa na maafisa wa shirikisho la UEFA. Shirikisho hilo la soka barani Europa limesema ya kwamba draw ya UEFA Champions League sasa itaandaliwa bila ya uwepo wa wageni alikwa kama vile wawakilishi wa vilabu katika makao makuu yake jijini Nyon nchini Uswizi Oktoba mosi, ikifuatiwa na ile ya Europa siku itakayofuatia kwenye eneo lilo hilo. Ni uamuzi uliofuatia mazungumzo na mamlaka nchini Ugiriki. Hatua ya makundi ya UEFA Champions League itaanza mbele ya ratiba ya kawaida tarehe 20 mwezi ujao. Mabadiliko hayo yakichochewa na mkurupuko wa virusi vya corona vilivyotatiza msimu uliokamilika na kufanya kumalizika mwezi Agosti. Na hatimaye ni kwamba klabu ya Aston Villa imekamilisha usajili wa mshambulizi Ollie Watkins kutoka Brentford kwa rekodi ya ulimwengu ya shilingi bilioni 3.9. Watkins alikuwa katika fungu la ufungaji bora katika ligi ya daraja la pili nchini Uingereza yani Championship kwa kutinga magoli 26. Kinda huyo mwenye kuwa miaka 24 ni sajili wa pili wa Villa katika dirisha hili la uhamisho baada ya kuwasili kwa mlinzi Matty Cash kutoka Nottingham Forest kwa ada ya pauni milioni 16. Mtangulizi wake katika rekodi ya dunia ya ununuzi Mbrazil Wesley alifunga magoli 5 katika mechi 21 za ligi baada ya kutwaliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 3 msimu jana kabla ya kuvuna jeraha la goti mwezi Januari. Nama wanasema Waswahili kwamba sana ikizidi sana si nzuri sana, na siku zote kiburunzi si mwaka mpya. Kadi hapo mwanamichezo ndipo napotia nanga katika masimulizi haya JukwaaLaMichezo kwa usiku wa leo. Mimi naitwa Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, nimeshuka.
JukwaaLaMichezo.